Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Ni Pastor James Kalekwa hapa, na leo ninakuja na mwendelezo wa somo letu la kushinda mithali za nchi, na kwenye sehemu hii ya tatu ninataka tushughulike na namna ya kupindua, namna ya kubadili. Kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa miguu wanaweza kukubaliana na mimi, hasa kwenye michezo ya mtoano. Kwenye michezo ya mtoano ambayo sio ya ligi, kuna mechi ambazo ni za nyumbani na za ugenini, uwanja wa nyumbani na uwanja wa ugenini. Na baada ya hizo mechi mbili kuchezwa, ni lazima apatikane mshindi na ajulikane nani anatoka na nani anaendelea na mashindano. Kwa hiyo ni very critical kwenye hizi mechi. Ikitokea mechi ya kwanza vyovyote vile, ama ilikuwa ni nyumbani au ugenini, vyovyote vile ukafungwa magoli, utasikia kuna hii lugha inatumika ya kwamba kwenye mechi inayofuata tutapindua meza. Na leo ninataka nikufundishe namna ya kupindua meza, kwa sababu tayari adui na mawakala wake na kina Yazania wake na kina Pelatia wake, kama tulivyojifunza kwenye sehemu ya pili, wametunga mithali dhidi yetu, dhidi ya jamii yetu, dhidi ya nyanja mbalimbali za kimaisha, na sisi tunapaswa kuzipindua hizo mithali. Na ni neno la Mungu linaonyesha ya kwamba mithali hupinduliwa. Kama tulivyoona ya kwamba mithali zinatungwa na watu, mithali ni kwa ajili ya eneo fulani maeneo fulani ya kijiografia. Kwenye neno la Mungu kuna kisa ambacho kimeuvutia sana moyo wangu, na nilipokitafiti hicho kisa kwa undani niligundua kile kilichotokea ni kweli kabisa. Kuna kisa cha watoto wawili, Efraim na Manase, ambao ni watoto wa Yusufu ambaye ni mwana wa Yakobo. Yakobo ni mwana wa Isaka na Isaka ni mwana wa Ibrahim. Sasa hawa watoto wamezaliwa kwenye nchi ya ugeni baada ya Yusufu kuuzwa na ndugu zake. Anaenda kule, anafanya mambo mazuri aliyofanya, anakuwa kiongozi, anaoa kule, anapata watoto, na watoto wake wawili ni Efraim na Manase. Sasa Efraim na Manase wanaletwa mbele za mzee Yakobo wakati amekaribia kufa, amefika siku zake za mwishoni. Na kama ilivyokuwa wazee wanapofika siku zao za mwishoni huita na kubariki watoto. Kwa hiyo Yusufu anamletea mzee Yakobo watoto wake Yusufu. Kwa hiyo kwa Yakobo hawa ni wajukuu, na anawaleta ili aweze kuwabariki. Na sasa acha tuangalie kutokea kitabu cha Mwanzo sura ya 48, na tutasoma, ni vizuri kusoma kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 20, lakini hapa nataka tuhit moja kwa moja mstari wa 13, alafu tuangalie hiki kisa cha kuvutia na kupendeza sana. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraim katika mkono wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israel, Israel ni Yakobo, na Manase katika mkono wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israel, akawasogeza karibu. Israeli, yani Yakobo, akanyoosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya Manase, huku akijua atiavyo mikono. Yaani hakufanya kama bahati mbaya au kwa sababu ya uzee, alifanya akijua ya kwamba huu mkono wa kuume napeleka sehemu fulani na mkono wa kushoto napeleka sehemu fulani. Na maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Sasa kidogo niseme historia na muktadha. Mungu aliweka sheria ya kiroho ya kwamba mzawa wa kwanza atapokea baraka, na baraka ni baraka ya matamko. Atapokea baraka ambaye atabeba kijiti cha ukoo na atapokea maradufu na atakuwa ndio kama msimamizi wa familia. Kwa hiyo atatakiwa kupata maradufu ili aweze kuisimamia familia na kuendeleza familia. Kwa hiyo alipaswa kupokea maradufu. Sasa Biblia inaonyesha kwamba Manase ndiye mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo alipaswa kiutaratibu awekee mkono wa kuume, na Efraimu ni mzaliwa wa pili, alipaswa awekewe mkono wa kushoto. Lakini Yakobo alifanya huku akijua, akachanganya mikono yake, akatwist mikono yake, na hakufanya kwa sababu ni mzee au amepoteza kumbukumbu, alifanya huku akijua.
Alafu mstari wa 17, naye Yusufu alipoona kwamba baba yake anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa baba yake auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke kwenye kichwa cha Manase, kwamba labda mzee amesahau, akachukua mkono wa baba akaupeleka mahali ambapo ni sahihi kuweka. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa, akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kuna utaratibu, kuna mithali ambayo imewekwa na actually imewekwa kwa utaratibu wa kiungu. Halafu Roho Mtakatifu ndani anavuvia tu. Yakobo anasikia tu kufanya hivyo, anasikia tu msukumo kufanya hivyo, anasikia msukumo wa kuchanganya mikono yake, anasikia msukumo wa kukwepesha mikono yake. Anaweka mkono wa kuume kwa mzaliwa wa pili na anaweka mkono wa kushoto kwa mzaliwa wa kwanza. Ni Roho Mtakatifu tu amevuvia ndani yake ya kwamba hey, ni muda sasa wa kuvunja protocols, ni muda wa kwenda uelekeo ambao mimi Roho wa Mungu ninaenda. Angalia kitu ambacho kinatokea. Kwanza kinamshangaza Yusufu na kinamshangaza kweli kweli. Na ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura 49 utaona vile vile, unaona mstari wa kwanza anazungumziwa Reubeni. Reubeni ambaye ni mzaliwa wa kwanza, lakini unaona mzaliwa wa pili na mzaliwa wa tatu, Simeoni na Lawi, na wao hiyo baraka wanaikosa, alafu inaenda kumpata mzaliwa wa nne. Kwa hiyo mithali zinaweza kuwepo, lakini mapenzi ya Mungu, yale ambayo Mungu anataka yatokee, ni vizuri sana kujua na ni vizuri kuendana nayo. Sasa kwa ufahamu huo, ngoja nikuonyeshe ya kwamba kile alichokifanya Yakobo, vile alivyofanya, aliweka tu mikono. Nisikilize, aliweka tu mikono. Alichokifanya, aliweka tu mikono. Na hawa aliowawekea mikono ni wajukuu, sio watoto, ni wajukuu. Kwa hiyo ukiorodhesha kabila za Israeli, ziko kabila 12. Ukiorodhesha kabila 12 za Israeli, utaorodhesha wale walioko kwenye Mwanzo sura ya 49, ambapo kuna Reubeni, Simeoni, Lawi, Yuda, wako kina Isakari, Naftali, wako pale, kina Asheri, wako pale. Hao ndio watoto wa Israeli, wako 12. Hizo ndio kabila 12 za Israeli. Lakini angalia kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 12, wakati wana wa Israeli wanahesabiwa na Yoshua, unaona neno la Mungu nasema hivi: tena Yoshua akawaambia Wareubeni, Wagadi na hao wa nusu ya kabila ya Manase. Nifuate vizuri, nusu ya kabila ya Manase. Manase ni mjukuu, actually sio kabila. Manase hawa ambao wamesimama nao kina Reubeni, Gadi, hawa ni baba zake. Manase ni mtoto kwao, kwa hiyo hawezi kuwa na kabila. Actually Manase anapaswa kuwa sehemu ya kabila za baba zake, lakini ile baraka, ule mkono uliowekwa juu yake umemnyanyua kutoka kwenye ngazi ya kuwa mjukuu na ameingia kwenye ligi moja na baba zake. Ameingia, anahesabiwa kwenye daraja moja na baba zake. Ni nini? Unaona mzee Yakobo hali akijua anachokifanya, manake alimhamisha kwa ile baraka, akavunja mithali, ikamtoa kwenye daraja la watoto, ikamuingiza kwenye daraja la baba zake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na unaona hii baraka sio tu inaonekana kwenye Agano la Kale. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 6 unaona makabila yanatajwa. Wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000. Unaona Manase ile baraka imemkalia mpaka Agano Jipya, mpaka kwenye maisha baada ya maisha haya kwenye hiyo Yerusalemu, unaona kuna kabila la Manase. Sasa kuna kina cha kutafuta kule ndani, ni kabila gani alionekani hapo, ni kabila gani halijatajwa hapo. Lakini Ninataka ujue ya kwamba mzee Yakobo kwa kujua kile kitu ambacho anakifanya, ndio kitu ambacho nataka kuunderscore, kwa kujua kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo alifanya hivyo dhidi ya mithali ya zama zao, dhidi ya mithali ya kipindi chao, na alivyofanya hivyo jambo hilo lilitokea likawa halisi. Sasa nataka uone kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 kinaitwa kitabu cha mashujaa wa imani. Kitabu cha mashujaa wa imani. Unajua kwenye Biblia kuna sura ni kama tumeshazilebo majina, kama ilivyo tu Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ni sura ya upendo, the love chapter. Sura ya 11 Waebrania ni sura ya mashujaa wa imani. Kwenye sura ya mashujaa wa imani utaona anatajwa shujaa wa imani na utaona sababu kwa nini ameingia kwenye mashujaa wa imani. Tarudia tena. Kwenye sura ya 11 ya Waebrania utaona anatajwa mtu na anatajwa kwa nini ameingia kwenye hiyo orodha. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sasa ukimfuatilia Yakobo utagundua Yakobo amekuwa na experience nyingi sana na Mungu. Yakobo amekuwa na uzoefu fulani fulani na Mungu. Yakobo kwenye Mwanzo 28 mstari wa 12 hadi 17 unaona kuna wakati alikuwa amepumzisha kichwa chake kwenye jiwe, na alipopumzisha kichwa chake kwenye jiwe, kumbe alikuwa ameweka kichwa kwenye lango la mbinguni. Anasema, "Hey, hapa kumbe ni mlango wa mbinguni na mimi sijui mahali hapa panatisha kama nini." Akafanya ibada, akamwekea Bwana nadhiri kutokea hapo. Ni uzoefu mzuri na mkubwa. Yakobo vile vile unaona anazidishwa na Mungu milki zake, anafanywa mazidisho na Mungu kwenye Mithali 30, kwenye Mwanzo 31 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Yakobo anapigana mieleka na malaika, actually anapigana mieleka na Mungu mwenyewe, kwa sababu malaika anasema umeshindana na Mungu na wanadamu nawe ukashinda. Kwa hiyo unaona Yakobo amefanya hivyo kwenye Mwanzo 32 mstari wa 22 mpaka 32 anapigana hiyo mieleka. Vile vile unaona Yakobo anabadilishwa jina na Mungu na anapewa jina ambalo taifa ambalo Mungu anajifunua kwalo linazaliwa kutokea kwake. Unaona hizi experiences zote ambazo Yakobo anakuwa nazo. Lakini sasa ukiflip kwenye Waebrania 11:21, tuangalie. Biblia inasema hivi: kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa alimbariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegama kichwa cha fimbo yake. Unaona, kumbe tunaonyeshwa kile kilichotokea kwenye Mwanzo wakati anabadilisha mikono. Mwandishi wa Waebrania anavuviwa na Roho Mtakatifu ya kwamba lile lilikuwa ni tendo la imani la kubadili mikono, lilikuwa ni tendo la imani. Lile tendo la kuvunja mithali lilikuwa ni tendo la imani. Na hii imani nataka uone ni imani ambayo ilivuviwa na Roho Mtakatifu. Saa ingine hata alikuwa hana maelezo, alijisikia tu ndani yake ni sawa kufanya hivyo. Na mimi nataka nikupe himizo, mtu wa Mungu, kwa imani nyanyuka, anza kukagua mithali zinazozunguka jamii yako, alafu kwa imani anza kwenda kinyume cha hizo. Kwa imani anza kuongea, anza kuwaza, anza kutenda kinyume cha hizo. Inawezekana kuna mithali zimewekwa kuhusiana na maisha ya kiroho. Inawezekana kuna mithali unazijua kuhusiana na utumishi. Inawezekana kuna mithali unazijua kuhusiana na ndoa na familia. Kuna mithali unazijua kuhusiana na mambo ya ustawi na maendeleo, kuhusiana na umiliki, kuhusiana na kazi za mikono, kuhusiana na biashara, kuhusiana na uzao. Orodhesha mambo mbalimbali kuhusiana na ukuu. Kuna mithali zimewekwa na hizo mithali zimekuwa zikikuzuia. Sasa nataka ujue kilichomqualify Yakobo kuingia kwenye jumba la mashujaa wa imani ni kile kitendo cha kuinuka kinyume na mithali za nchi. Unasubiri nini? Si uige kutokea kwenye mfano huu. Anza kutamka kinyume cha mithali, anza kutenda kinyume cha mithali. Na inawezekana wakati unafanya hivyo wazazi wako watasema, hey, huwa hatufanyi hivyo. Ndugu zako wanaweza kusema, hey, huwa Sio kawaida kufanya hivyo. Haitendeki hivyo hapa kwetu. Inawezekana wazee watakwambia, kijana, mbona unafanya kinyume cha taratibu? Alafu ujibu kama Yakobo, ninajua ninachokifanya. Ninajua ninachokifanya. Na ukifanya hivyo, matokeo aliyoyaona Efraimu, matokeo yaliyotokeza kwa Efraimu ndiyo matokeo yatakayokuwa kwako na uzao wako. Huwezi kujikalia hapo tu na kuendelea kulia na kulalamika na kuruhusu matokeo ambayo yameathiri vizazi na vizazi, matokeo ambayo yatakuathiri wewe na yatakuja kuathiri watoto wako. Huwezi kuruhusu matokeo yaathiri watoto wako. Unaweza ukasimama na kutetea uzao wako, unaweza ukasimama na kutetea biashara yako, unaweza ukasimama na kutetea kazi yako. Na hili ni tendo la imani. Anza kuvunja mithali. Kwa mfano, ushawahi kusikia kuna mithali inasema, kwenye ukoo wetu watu hawaolewi, kwenye ukoo wetu watu hawaowi, kwenye ukoo wetu watu hawamiliki kiwango fulani cha fedha, kwenye familia yetu hakuna mtu aliyewahi kuzidi kiwango fulani cha elimu, kwenye familia yetu huwa hatufanyi biashara, kwenye familia yetu hatujawahi kuwa na mtumishi. Orodhesha, kuna vitu vingi tu utasikia vinasemwa kwenye familia yenu. Zingine utasikia vinasemwa kwenye mkoa. Mkoa wetu uko hivi, watu wa mkoa huu wako hivi, watu wa ukanda huu wako hivi, watu wa ukanda huu hawawezi kuwa na jambo fulani. Hey, wewe uko pale na una entertain hivyo vitu. Inuka kwa imani, sema ninajua ninachokifanya. I know what I'm doing. Ninajua ninachokifanya. Inawezekana kwenye jamii yetu ya Kitanzania haijawahi kuona watu wanainuka na kumtumikia Mungu akiwa na miaka 20 na kitu, miaka 10 na kitu. Wewe wa kwanza, jua unachokifanya, nyanyuka kama mtumishi wa Mungu. Halafu inawezekana watakudharau na nini, utanukuu kile alichosema Paulo kwa Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Let no one despise you because you are young. Kwa hiyo inuka kama mtumishi wa Mungu. Haijawahi kutokea mtumishi wa Mungu tena mpanda kanisa ana miaka 21 labda, ana miaka 20 labda. Wewe ndio wa kwanza. Wakikuuliza kijana umechanganyikiwa, hey, ninajua ninachokifanya, ninavunja ukomo, ninavunja mithali, ninavunja mazuio. Na ukifanya hivyo utakuwa umeset standard mpya kwenye nchi, utakuwa umeset kiwango kipya kwenye ulimwengu wa roho wa hiyo familia na hilo kabila na huo mkoa na huo ukanda. Na ukifanya hivyo utakuwa umewafungulia wengine nyuma yako, watapita kwa urahisi. Kwa Mungu amekutoa wewe, Mungu amekuweka wewe kuwa mlango wa wengine kupita. Inawezekana kuna vitu ambavyo vimewekwa ambavyo vitazuilia familia yako, vitazuilia watoto wako, lakini ukivivunja wewe, na wakikuuliza unafanya nini, utasema ninajua ninachokifanya. Utagundua watoto wako watapita kwa urahisi, utagundua uzao wako utapita kwa urahisi. Si uinuke ufanye hivyo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye umetutoa kama mawakala kwa ajili ya kubadilisha simulizi. Ninaomba ya kwamba kila ambaye amefuatilia somo hili atainuka na kupasua pasua kila aina ya mithali. Na wakimuuliza, mbona unafanya kinyume cha utaratibu? Mbona unafanya namna isivyofanyika hapa kwetu? Jibu litakuwa, ninajua ninachokifanya. Ninajua ninachokifanya. Ninafungua mlango mpya. Ninaweka kiwango kipya cha kiroho. Ninafungulia ulimwengu wa roho kwa ajili ya watoto na uzao wangu. Ninafungulia njia mpya kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya vijana. Ninajua ninachokifanya. Ninaomba nipake mafuta ya mtu anayevunja taratibu. Ninaomba nivike uwezesho wa mtu ambaye atapasua pasua mapokeo ya kimila na desturi na atatengeneza standard mpya. Asante kwa kuwa huo uwezesho uko juu yangu, na asante kwa kuwa uwezesho uko juu ya kila anayenitazama, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa kuwa wewe ndiye mpindua ulimwengu ambaye unabadili historia ya familia, ya uzao, ya kabila, ya mkoa uliopo, na unabadili historia ya nchi ya Tanzania. Na ndivyo ulivyo. Uwezesho uko juu yako, neema iko juu yako, na maarifa ya Mungu yako juu yako, kwa sababu unajua unachokifanya. Na wakati unafanya hivyo, ninatangaza amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako. Na hiyo ndio maana halisi ya Shalom.